Na hizi ndio sababu tatu kwa nini watu wengi wanapiga miayo pale wanapoomba. Sababu ya kwanza ni falme na mamlaka na wakuu wa giza hili. Hawataki uombe kwa sababu wanajua ukiomba utaharibu vizuizi vyao, utazuia hali yao ya kuharibu maisha yako, lakini utakomboa ukoo wako. Hivyo wanakuletea miayo wakati unaomba. Jibu ni nini? Endelea kuomba. Ni kosa kubwa sana ukipiga mwayo afikisha ukaacha kuomba. Hata kama ukipiga mwayo mara 70, endelea kuomba, kwa sababu kuendelea kuomba ndio uponyaji wako. Itafika wakati miayo itapotea. Sababu ya pili ni kukosa maombi ya kila siku. Ni kosa kubwa sana kuomba leo alafu kesho uombi. Siku ukija kuomba ndipo miayo inakuja. Yesu aliagiza kuomba kila siku. Kwa nini? Ni bora ukaomba dakika 20 ila ukaomba kila siku kuliko kuomba masaa 3 alafu kesho na kesho kutwa usiombe. Siku ukija kuomba miayo itakusumbua. Sababu ya tatu ni watu kuwa na mawazo mengi wakati wa maombi. Ni mbinu ya shetani kukuletea mawazo wakati unaomba. Wakati mwingine kabla ya masaa ya kuingia kuomba, shetani atakuletea hali ya mawazo ili ukiomba uwe una mawazo ya vitu vingi hata usiombe. Mawazo yanapunguza nguvu ya kuomba ndani ya maombi yako. Hivyo miayo itakuja, hata usingizi utalala, utajikuta uombi. Leo hii inuka kuomba, kwa sababu huu ndo wakati wako wa Mungu kuinuka.